Bwana, mambo vipi? Yes, this is Abby1 Media na nadhani mnaendelea kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Abby1 Media, lakini pia kufollow account zetu za Instagram at AB1 the best na Abby1 Media kwa ajili ya kuendelea kupata update mbalimbali ambazo zinatufikia kila siku, ziwe ni habari za kiburudani, siasa na mengine yote unayapata kupitia Abby1 Media. Okay, leo nimependa tu share story moja hivi ambayo ameitoa mwanadada Zuchu. Yes, Zuchu kupitia katika program maalum ya Superwoman, wana program yao inaitwa Binti Makini, ambapo wamewachukua wale wanafunzi wa vyuo, wanafunzi wa mabinti wale wa vyuo ambao wameweka kambi kwa siku 10, huku wakiendelea kupewa mafunzo mbalimbali juu ya masuala yanayowahusu wanawake. Yes, na katika watu ambao wamefanikiwa kwenda huko, moja wapo alikuwa ni Zuchu. Yes, Zuchu alienda kuwatembelea katika kambi yao huko Kigamboni, ambapo aliweza kushare nao experience yake kwenye mambo tofauti tofauti, lakini kubwa zaidi akagusia kwenye upande wa mahusiano. Yes, mwanadada Zuchu ambaye kwa sasa hivi ziko rumors za kwamba anatoka na Diamond Platnumz. Of course ameweza kushare pia kisa cha mahusiano na mpenzi wake ambaye anasema walikuwa wote wakati yeye yuko chuo. Katika story yake Zuchu alikuwa anazungumzia jinsi gani alivyokuwa anampenda sana huyu mwanaume wake ambaye anasema ilifika hatua kwamba aliamini ndoto zake yeye haziwezi kufanikiwa bila yule mwanaume. To the point kwamba anasema wote walikuwa wana share interest, kwamba wote walikuwa wanapenda sana masuala ya muziki. Zuchu akiwa anapenda kuimba na yule mpenzi wake pia alikuwa anapenda kuimba. Kwa hiyo sema Zuchu mwenyewe anasema kwamba the first time alifikia hatua kwamba yeye hawezi kwenda hata kurekodi bila uwepo wa yule mpenzi wake, lakini pia alimpenda to the point aliamini kwamba yeye hawezi hata kuandika nyimbo bila kuandikiwa na yule mpenzi wake. Unaelewa? Yani anasema hicho ni kipindi ambacho yeye mapenzi yalikuwa juu sana kwa yule mpenzi wake. Lakini kitu kilichojitokeza ni kwamba trust kubwa ambayo aliweka na alivyoamini kwamba ndoto zake zitatimia kupitia yule mtu, malipo yalikuwa ni vice versa kwa yule mtu ambaye alikuwa anampenda. Akawa anatoa historia kwamba katika harakati za hayo mahusiano ishawahi kutokea kuna wakati alikuwa amekaa sasa, kumbe yule mpenzi wake alikuwa ana mwanamke mwingine pia ambaye naye alikuwa anapenda masuala hayo hayo ya sanaa na muziki. Sasa by the way, Zuchu anasema ikatokea siku akawa wamekaa sehemu, alafu kuna mtu akauliza swali, Zuchu, unafuatilia wasanii wowote wa hapa Tanzania na nani ambaye unatamani kuwa kama yeye? Zuchu akasema yeye anatamani kuwa yeye, lakini anafuatilia kazi za wasanii wote wa kike kwa sababu pia kufuatilia kazi zao zinamsaidia yeye kujua anatokaje. Sasa hapo ndio ambapo story ilitoka kwamba yule mwanaume alikuwepo na alimwambia sasa mimi nataka nimtengeneze mtu, kwa maana kwamba yule mwanaume anamwambia Zuchu kwamba anataka amtengeneze msanii ambaye huyo msanii anakuja kuwa mkubwa kushinda Zuchu. Na msanii mwenyewe ambaye anatengenezwa kumbe ni huyu mwanamke ambaye yuko naye kwenye mahusiano. Kwa maana kwamba yule alikuwa anamuona kwamba Zuchu hawezi kufika mbali, kwa hiyo akawa anatengeneza binti mwingine ambaye anaamini atafika mbali. Kwa hiyo Zuchu anasema kile kitu kilimuumiza sana moyo wake, kwa sababu hakutegemea kwamba inaweza ikatokea eti mtu ambaye unampenda akaja kukuambia kwamba eti anatengeneza mtu mwingine aje kuwa bora kushinda wewe ambaye ni mpenzi wake. Kwa hiyo Zuchu anasema kutoka pale aliamini kwamba yeye inawezekana aliamini sana kwamba ndoto za maisha yake zinategemea huyo mwanaume, lakini ilikuwa ni tofauti. Kwa hiyo toka hapo Zuchu anasema yeye aliamini kwamba sasa ndoto zake atazitimiza yeye mwenyewe, na ndio hapo ambapo alianza kustruggle, kupambana, na anasema mpaka leo hapo alipofika, ambapo yeye sasa hivi tunasema ni moja kati ya wasanii wakubwa sana Tanzania. Yule mpenzi wake wa zamani na yule mwanamke wake pia hajui hata sasa hivi wako wapi. Inaonekana kama sanaa ilikuwa imewashinda. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho alikuwa anakilenga Zuchu hapo ilikuwa ni kuwatengeneza mabinti waweze kuamini kwamba ndoto za maisha yao wamezibeba wao wenyewe, wasije wakategemea kwamba wanaweza wakaja kufanikiwa kwa sababu labda kuna mtu fulani anaweza akawa ndio sababu ya maisha yao kufanikiwa au mwanaume. Wasiamini kwenye wanaume, ila waamini katika wao wenyewe kupambania ndoto zao. Yes, this is Abby1 Media. Endelea kusubscribe kwenye YouTube channel yetu.